Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Ndani yake kuna mafundisho ya neno la Mungu, maombi, maombezi, unabii, ushuhuda, kufunguliwa, uponyaji na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uzima wa Kristo. Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani.
Ni nani aliye kama wewe Mungu?
Mfalme, Katikati ya miungu hakuna kama wewe.
Katikati ya miungu hakuna kama wewe.
Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Wanyenda Amani. Leo niko mbele yenu kutoa ushuhuda. Leo nimekuja na mtoto wangu anaitwa Ethan. Namshukuru Mungu, nimekuwa nikihudhuria sana madhabahu hii kwa kweli. Mi mwenyewe binafsi nilikuwa naumwa, mtoto anaumwa. Toka nimemzaa 2020 tunaumwa wote. Ilifika kipindi akaumwa na yeye akafanywa operation mara mbili KCMC, lakini kwa huruma za Mungu najua Mungu tu alimuokoa akapona. Na mimi mwaka 2021 niliumwa sana, baadaye nikaambiwa kwamba na kansa. Kwenye kutibiwa nikaenda nikatibiwa nikamaliza matibabu, lakini side effects kwa wale ambao najua wameshawahi kuuguza watu wenye kansa au kama ulishapitia kipindi cha kansa, side effects kwa kweli au madhara ni mengi sana, hasa kwa wanawake. Kwa baada ya pale nikaambiwa kwamba kuzaa tena sitaweza. Nikamshukuru Mungu maana hata najua tu kuwa hai ni kwa uwezo wake kwa kweli. Baada ya pale nikarudi nikaambiwa kwa miaka 5 utakuwa unakuja kwa ajili ya kliniki kila baada ya miezi minne minne. Kwa hiyo kweli nimekuwa nikihudhuria kliniki, kuna saa naenda naambiwa hali sio, lakini kubwa kabisa ambalo nilileta sana kwenye madhabahu hii ni kuhusu mtoto. Mtoto amekuwa akiumwa mara kwa mara, anaumwa haponi. Najua mama wenzangu mnaweza mkasema hii kwa watoto wadogo unaambiwa mpaka miaka 5, mpaka miaka 3. Kwa hiyo mimi nikaa naenda navumilia. Kweli akaanza shule mwaka huu hapa Januari, kasoma tu mwezi mmoja. Kweli alikuwa yuko vizuri mpaka walimu wakaniambia, Ethan kwa kweli tunashukuru Mungu Ethan ni mwepesi. Ghafla tu mwezi wa pili mtoto akaanza kupatwa na kifua. Kifua kinabana mpaka lazima kachomwe sindano. Tumeenda naye hospitali tukatibiwa, baadaye tukaja tukaambiwa kwamba mtoto ana asthma. Kwa hiyo inabidi tumpe kile kimashine cha kupulizia ambacho wengi mnakiita inhaler. Akaa anapulizia kile kimashine kwa muda mrefu. Unapuliza mpaka kinaisha, unafuata kingine, lakini ni kama sasa imekuwa dozi kwamba hata akienda shule anacho. Kikipotea unaanza kuchanganyikiwa kwamba tutafika kule asubuhi. Kikiisha mnaongeza. Kwa kweli dawa zimeenda zimeisha, nimepewa dozi za karibia miezi miwili zinaisha, bado mtoto alikuwa haponi. Ikafika kipindi walimu wakaniambia sasa tunaomba tu mama Ethan mtoto kwanza akae nyumbani. Nikamwambia sasa atakaa nyumbani mpaka lini? Maana mtoto ndo ameanza kusoma. Akasema akae tu, Mungu akimpigania akipona atarudi. Kweli nikaa nimekaa naye nyumbani toka mwezi wa 3 mwishoni, wanaua 4 na ua 5. Nikasema hiyo kawaida, ngoja niende na mimi kwenye madhabahu kama ninavyokujaga hapa. Na kweli Jumatano hii iliyoisha nilikuja kwenye madhabahu hii kwa ajili ya matamko, nikasali na mtoto tukaondoka. Jumapili nikarudi tena, lakini siku hiyo nashukuru Mungu, baba akamuona mtoto akaniona na mimi. Kweli mtoto alikombolewa, alirudi nyumbani. Mtoto alikuwa hawezi kula vyakula mpaka vya kusaga kwa asilimia kubwa. Akikoa kidogo tu amemaliza kula anatapika chote. Vyakula vya kawaida hawezi kula, ugali, wali. Na ukiangalia umri unazidi kwenda. Lakini toka nimetoka hapa Jumapili nikaambiwa na baba, mtoto amepona na wewe umeponywa, usijali. Kweli nimefika nyumbani mtoto siku hiyo alikula. Kuanzia siku hiyo, wiki hii iliyoanza Jumatatu mpaka jana mpaka leo, kweli anajitahidi mchana na tunapambana, anakula ugali hata asumbui.
Hata asumbui.
Vizuri kabisa. Asumbui kwa kweli.
Na Na ile kidude ambacho
kikubwa Kile leo nimekisahau.
Leo umekisahau.
Tena hata sijui kiko wapi kule ndani sasa hivi.
Mtoto yuko sawa.
Yuko sawa, maana sijampulizia tena wala sitaki hata kukiona.
Mpe Yesu makofi ya nguvu kabisa.
Yaani akienda shule au nikitoka naye, naweza nikasahau waleti nyumbani lakini siwezi kusahau kile.
Oh.
Yaani unakuta kile lazima ninacho. Na Jumapili tulipotoka hapa usiku, tulivyomaliza kumlisha akalala, alikohoa sana.
Ndio.
Alikohoa.
Alikohoa.
Alikohoa sana, nikasema Mungu wangu, sasa nimeambiwa na Bishop kwamba kile kimashine nisikitumie tena. Lakini mtoto hali ni mbaya.
Ndio.
Ila kitu ndani yangu kikaniambia huyu mtoto ameshaponywa. Kuwa na imani. Imani ndio itakao kuvusha siku ya leo.
Ndio.
Kitu kikaniambia ndani yangu kwamba chukua maji ya kunywa, yaombee mtoto mpe. Kweli maji ya kunywa nilichukua nusu kikombe tu. Nikampa, nikasali, nikamwambia Ethan, hii ni damu ya Yesu. Akasema amen. Nikampa. Kweli ilikuwa karibia saa 5 bado hajalala.
Ndio.
Baada ya pale alilala mpaka asubuhi na mpaka leo hii sijamsikia hata akikohoa.
Na alikuwa mpaka asubuhi mpaka leo. Mpe Yesu makofi kabisa.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Ndio anatumia mtoto.
Ana pumu ya ngozi, sasa hivi pia amepata asthma. Alafu pia sasa hivi shule hawezi hata kwenda tena, walimu wanasema kwamba yuko slow kwa kazi.
Sasa angalia mtoto anatumia kitu cha athma. Mtoto mdogo kama huyu ana athma. Kula ni shida.
Kula ni changamoto, hawezi kula, hawezi kula zaidi ya vitu vya kublend.
Anashindwa kula. Ndio rafiki yangu, mimi ni rafiki yangu. Unataka upone? Unataka Yesu akuponye? Basi ngoja anakuponya sasa hivi. Jesus. Jesus. Jesus.
Na mimi hapo mwaka 2021 nilipata kansa ya kizazi, kwa hiyo tena siwezi kuzaa. Huyu ndo mtoto pekee ambaye nitakuwa naye.
Umefungwa kizazi?
Hapana, nilifanywa chemotherapy na mionzi, kwa hiyo akasema kwamba siwezi tena kuzaa.
Huo ni uonevu wa ibilisi tu. Leo mtoto wako anaponywa na Yesu.
Amina.
Unasikia? Na atakuwa na furaha nyingi. Na ufahamu wake utakuwa mzuri.
Amina. Amina.
Jesus. Umeona hii kitu? Mama anafunguliwa na mtoto atakuwa huru. Simple. Sema 1. Sema 2. Sema 3. Kwa jina la Yesu Kristo uko huru. Watoto na mama yake. Angalia Yesu. Nuka mwanamke. Nuka. Shika kizazi chako namna hii. Baba, nabariki kizazi cha mwanamke huyu, kwa kuwa ulimweka kwa utukufu wako, na mateso yasirudi tena, na mtoto awe mzima, hana athima tena, na kufungua na kumweka huru, na akawe na akili na hata sumbua, na utukufu na kurudia wewe katika jina la Yesu. Tuseme amina. Enda mama.
Ushuhuda unaendelea.
Kwa hiyo Yesu amemponya mtoto na athma.
Amemponya mtoto na athma, na pia baba mtoto sasa hivi kweli ana utulivu.
Ana utulivu mkubwa
kabisa, yani ana amani inayopita fahamu zote kabisa.
Kama alivyo mtoto na utulivu, na Mungu amemponya athma Jumapili hii.
Amina.
Na wewe hali yako imeponywa.
Amina.
Mtafurahia maisha yenu siku zote.
Amina.
Pe Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Nimeitwa Nicole, nimetoka Nairobi. Namshukuru Mungu sana kufika kwenye madhabahu ya Vuka Yordan. Tunakuwa tukifuatilia online, tukifuata maagizo yote ya Mungu, tunatimiza tukimtii Mungu. Ilifika wakati mamangu anakaa Bujumbura, wadogo zangu waliniita wakaniambia, dada, hali ya mama ni mbaya sana, tunaogopa kabisa. Mara waseme ni pressure, mara waseme ni asthma, vitu haviendeki. Kwa sababu hapo alikuwa ashaingizwa ndani hospitali, akatoka. Aliporudi nyumbani hali iliendelea kuwa tu mbovu.
Alafu wakati waliniita hivyo nilisikia roho inaogopa sana. Na mimi nikasema sasa inabidi mama akuje Nairobi. Hapo mama wakamwambia ndio hivyo, dada anasema inabidi uende Nairobi. Mama akasema hapana, napenda tu niende Vuka Yordan. Nikamwambia ndio, Nairobi ni karibu sana na Vuka Yordan. Itabidi ukuje hata mimi nikuone kisha tushuke Vuka Yordan. Kwa chache hapa wakatangaza kama kutakuwa semina kuhusu kutengwa na laana. Hapo nikamwambia mama sasa inabidi tushuke kwa hiyo semina. Hapo mume wangu akaandaa dawa nyingi nyingi akanunulia mama, ikabidi tumnunulie hata chombo ya kumuongezea oxygen kwa sababu pumzi ilikuwa imekata.
Ndio.
Inabidi oxygen kila wakati, oxygen kila wakati. Hapo mama akakuwa anatumia oxygen usiku mzima, hatulali, hata kuamka hawezi, kugeuka inabidi tumgeuze, kumupeleka kwa bathroom inabidi kila kitu.
Ndio.
Sasa wakati ilifika tukasema sasa siku za kwenda kwa semina zimefika, inabidi tushuke Vuka Yordan ya asubuhi.
Kuja Tanzania.
Sasa kufika Sunday tukuja hapa kwa church, ilibidi tupate taxi, tukakosa taxi. Sasa tukasema tutachelewa. Mama akasema mimi tu hivi ni kwa church, ndajikaza tu, ndajitahidi nitembee tu na miguu. Tukatembea, ndio mara ya kwanza nimeona mama ametembea na miguu. Hakika nikasema kweli Mungu ni mwema. Tukafika pa kwa church, kweli mama akakuwa na nguvu.
Ndio.
Mimi nikashangaa. Tulikuja na karatasi kubwa ya dawa zile alikuwa anatumia, tulikuja na oxygen.
Ndio.
Hapo nikijua ikikuwa tu pumzi imeshikana usiku inabidi nimuongezee oxygen usiku. Lakini tangu tukuje Sunday tukaanza seminar pa, mama sijamuongezea oxygen, na hapo akakataa, sitaki tena kutumia hizi vidonge.
Haya.
Mpaka leo mama hatumii vidonge.
Mpaka leo mama ni mzima. Na yuko wapi? Mama asimame mahali alipo. Bwana asifiwe mama.
Amena.
Huyu ni nani kwako?
Ni binti yangu.
Ni binti yako. Wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Ndiyo baba. Wa kwanza.
Wa kwanza.
Ndiyo.
Ndio amekuleta, amesema ulikuwa huko Bujumbura unaumwa, lakini walipokaa kama familia wakakuomba uje Nairobi, maana walitaka uje Vuka Yordan.
Ndiyo.
Na wakasema ulikuwa unaumwa, bahati ukaja. Sasa umefika hapa, naona una madawa na nini. Nini unachotaka kusema mbele za Mungu?
Baba, ninashukuru Mungu sana.
Ndio. Unamshukuru Mungu sana.
Sana, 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 sana.
Oh. Sana. Hiyo. Mpe Yesu makofi ya nguvu kabisa. Jesus. Hizi ilikuwa ni dawa mama anatumia. Hebu zikungute hapo tuzione mama.
Hii ni oxygen.
Ndio.
Tulikuwa tumeweka dawa ndani, afu tunaweka kwa hapa, tunaweka hapa hivi.
Ndio. Mlikuwa mnaweka?
Hivi. Tukiweka hivi tunamuongezea pumzi kwa sababu pumzi ilikuwa imekata kila wakati.
Hebu fanya tu kama ishara. Kila wakati pumzi inakata.
Ya, kabisa inakata kabisa, na unaona anatetemeka sana. Tunaogopa wote.
Oh. Lakini tangu umekuja na tukafanya maombi, dawa zote hizi sasa anatumia au hatumii?
Hatujaweka, hatumii, ndio hii hatujaweka.
Hatumii.
Tunafanya sasa, leo ni wiki moja tuko hapa.
Wala hujamwekea hiyo oxygen
Leo ni wiki moja hatujaongeza oxygen.
na hamjaongeza oxygen.
Hatujaongeza.
Kwa hiyo mama unajisikia vizuri?
Baba, nimesikia mzuri.
Ndio. Unasikia mzuri.
Sauti ilienda sijui ilienda namna.
Sasa inapoongea na mimi sauti inatoka.
Amena.
Ndio.
Ilifikia saa 12 asubuhi.
Twende.
Tunamaliza kuomba na watoto.
Ndio.
Wakati tunamaliza kuomba, nikawaambia watoto wangu, leo na sauti inapaswa kufunguka.
Ndio. Sauti inapaswa kufunguka.
Vyote vinapaswa kuwa wazi.
Oh.
Basi mwisho nikaenda ka usingizi kidogo, nikakuona wewe unaingia mchumba ambamo tulikuwa, ukasimama, uko naomba, uko naomba, uko naomba.
Ukaniona? Ukawa naomba? Hey. Yesu makofi ya nguvu wewe. Sasa kama amemwona Sumbe, maana yake mimi Yesu anaweza akatumia sura yangu, anatumia sura ya mtumishi. Kwa hiyo ninaomba, ninapoomba maana yake mkuu wa uzima ameingia kwenye chumba alipofika, basi akamponya. Mungu amekufungua, nenda na uzima huu.
Ndio maana unaona hata mtoto wako ana furaha, maana alikuwa anasema hatujui kama atafika au tutampoteza. Nenda na uzima huu na Mungu anakuongezea miaka ya kuishi na furaha na familia na wajukuu wako.
Amen.
Amen. Pe Yesu makofi kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kupitia madhabahu hii nimefunguliwa. Nataka nimshuhudie Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Nilikuwa naumwa, nimevimba mwili mzima kuanzia kichwani mpaka kwenye miguu, na tumbo lilikuwa limekuwa kama mjamzito.
Ndio. Oh.
Sasa nikapelekwa hospitali ya KCMC, nikafanya vipimo kwa muda mrefu pasipo kupata matumaini yoyote.
Ndio. Ndio.
Naenda kila siku wanapima hichi, wanapima hichi, wanapima hichi, hawanipi hata dawa, lakini hali ni mbaya. Kuna ndugu zangu huwa wanakufuatilia kwenye mtandao.
Sawa.
Wifi yangu akaniambia fuatilia, tuendelee kuomba Mungu tu atatusaidia. Tunavyoendelea kuomba Mungu, ikatangazwa hii semina. Semina hii ambayo inaendelea sasa hivi.
Katangazwa hii semina sasa ya juzi. Sawa.
Akaniambia wifi, tumuombe Mungu kibali ili tuweze kufika hapa, kwa sababu nina dawa, nina matatizo. Niliambiwa nina cholesterol, protini imeshuka na pia nina asthma. Basi na pressure ilikuwa inapanda. Ile siku ya kufika ya kuja huku ilikuwa siku ya Jumatano. Asubuhi amepiga simu mara 16, mimi nimelala tu.
Hata usikii simu.
Kwa sababu nilikuwa naumwa, nikimeza hizo dawa za cholesterol napata hali ya kukakamaa mwili na mguu unakuwa unavuta kama vile napata ile hali ya kuparalyze. Basi mamangu akaniletea simu, akaniambia unatafuta na wifi yako, hebu msikilize. Nikamwambia haya, nimepokea simu. Akaniambia wifi, jiandae chapu basi tunaondoka. Wakati najiandaa nikapata hali ya kuharisha, siwezi tena kutoka pale. Nikampigia wifi, mbona mimi nasikia hali hii? Akaniambia ngoja tukate hizo roho, ngoja tufunge hiyo milango. Akaanza kuomba, akaomba, nikapata nafuu, nikapakia gari, tukakuta ile semina imeanza ya ile somo la laana, la kuondoa laana.
Sawa.
Basi na mimi nilikuwa nimefungwa kwenye ile laana ya magonjwa. Nikasikia napata jasho, nilikuwa nimekaa kwenye kiti pale nyuma pale.
Ukaanza kupata jasho.
Jasho la ajabu linapanda, nakosa nguvu. Wifi toka, ananiambia wifi yangu, toka nenda mbele uka. Nikasema siwezi, lakini nikajikongoja, nikaja hadi hapa mbele.
Oh.
Nimefika hapa mbele nikakaa, ni mtumishi akatuombea, ukanibandika mkono, nikakuwa nimepoteza fahamu, nikafunguka. Fika nyumbani huwa na meza dawa saa 4 za usiku. Sikumeza ile dawa ya pressure, ile hali ikatoka ile ya kukakamaa, miguu yangu imeachia, mikono ikakamaa tena. Namshukuru Mungu.
Kwa Yesu makofi.
Nilikuwa siwezi kushika kitu, vidole vinajikunja hivi, unakuta uko mwenyewe uko kitandani mpaka dadangu aje anishushe. Usiku unakuwa unatembea, unafanya mazoezi, maana unaona kama una paralyze.
Lakini leo namshukuru Mungu.
Namshukuru Mungu. Yesu ameniponya kupitia madhabahu hii.
Mungu mpe Yesu makofi.
Namshukuru Mungu, nimetoka kwenye hicho kifungo cha laana.
Oh.
Laana ya magonjwa.
Amen.
Kwa majina mimi naitwa Abe Honore. Nimetoka Kongo, nje province ile ya Kivu. Sawa, mimi nimekuja hapa kushuhudia makuu ambao Mungu amenitendea.
Sawa.
Mimi nilikuwa kama mfu, lakini Mungu amenisaidia, Ameniponya.
Mungu amekufufua tena. Ndio.
Walinipeleka hospitali huko na huko kwa daktari, akasema kama uti wa mgongo wote unaachana, yani unaachana.
Unaachiana.
Na mishipa ile ya kuteremsha damu kwa miguu inapasuka, inakatika. Ndio vile iko inavimbisha vimbisha mgongo, inavimbisha kiuno chote, miguu huko ilikuwa hivi. Bwana asifiwe. Nilifika hapa wenyewe waliniona, waliona kama miguu ilikuwa hivi.
Ulikuwa huwezi hata kutembea.
Na kushindwa na kutembea. Basi nikaamua huko Bukavu kusema hapana, nitaenda kwa hivi waganga wanashindwa na hii magonjwa yangu, basi mimi nitaenda kwa kanisa niombewe.
Ndio.
Nikakuja mpaka hapa Arusha.
Ukaja Arusha hapa.
Ile magonjwa miguu yote iliisha,
Kuvimba imeisha.
kuvimba inaisha.
Haya.
Nilikuwa na pressure inaisha.
Ulikuwa na pressure.
Na pressure nayo. Nayo inaisha.
Nayo imeisha.
Na stoma, nasema stoma, vidonda ya tumbo nayo inaisha.
Donda ya tumbo Haya.
Basi hivi ninashukuru Mungu sana.
Mpe Yesu makofi. Nenda na uzima huo baba. Sasa anatembea huyo jamani. Jamani. Hebu mpe Yesu makofi ya kilo.
Bwana Yesu asifiwe. Nimeitwa Eliberate Chizungu, natokea DRC Congo, Kinshasa.
Ndio.
Mtoto aligonjeka sana. Alifanya mwaka moja na nusu anagonjwa. Tumeenda mahospitalini yote DRC, hospitalini kubwa, lakini kila hospitali wamesema hawaone kitu. Alikuwa amezimia, akienda kwa shule lazima wanipigie simu waseme kuya chukua mtoto amezimia kwa shule. Sasa hata na mie ile kukimbia saa yote kwa shule ikaniletea ugonjwa ya pressure. Tumetembea tukichoka hospitalini, tumesema lazima twende ku kanisa. Nikaomba kazi tume mtoto nje ya nchi, sababu kama mtoto anaanguka anazimia, tukisema tuombe sana mtoto analamuka, lakini lazima tukue na hiyo kitu ya kurudisha kama ameamka.
Ndio. Oh, hiyo ya kama ya athma ya kubana kwa kifua.
Unaona ndiyo ya azme. Sababu kuna hospitalini mbili imetuambia mtoto iko na azma. Ingine hata tano wamesema hawaone kitu. Ingine mbili wamesema ana ugonjwa ya kifafa.
Oh.
Wameona uchafu kwa kichwa.
Kwa ubongo wake.
Wengine wamesema hakuna kitu. Sasa madawa wameandika madawa mahali yote kwa nyumba tumeyala na madawa. Njoo dadangu akasema acha nifike huko Kinshasa, kuna pasta moya mina famia mina sala nao kwa video.
Ndio. Sawa.
Lazima nikuye niangalie kama tutaweza kupata namna ya kufika kwenye tutampeleka.
Ndio.
Ameweka video kwa nyumba kwa TV.
Fuatilia sasa.
Nimefuatilia.
Ndio.
Kwa kufuatilia ndio nikaitika lazima nitafute pesa twende we na mtoto huko Tanzania. Na njoo kwa maana tumekuja hapa. Tulipokuwa ndani ya ndege, mtoto tumeona kwa ndege anatafuta tena kuzimia.
No.
Hata tumemuomba Mungu ndani ya ndege kwa kusema hatupendi shetani atupatishe haya. Tukafika sasa asubuhi masaa 2 mtoto alikuwa usingizi, tunashituka na analamuka mbio mbio, ana kwenda kutafuta kupigana na dada yangu kwa kusema we njoo umeleta huyu mtu hapa Tanzania, sasa ndakuua, lazima ulete mtoto wangu.
Sawa.
Tulianza kusali, tunamwambia hauna la agano na sisi, sisi tuko na agano na Yesu Kristu, hauna nguvu ya kutuua.
Ndio.
Sababu mtoto ameanguka kwa lodge, tukamuitisha mtumishi wa Mungu akatuambia chukua agano la mauti muweke kwa masikio yake.
Yani mfungue kwenye simu zenu somo lililofundisha juu ya agano la mauti.
Sasa agano la mauti
Kwa hiyo hiyo mumwekee kwenye masikio au anasikiliza wakati amelala.
ndiyo amelala.
Haya.
Sasa tumeweka agano la mauti,
Ndio.
tumeona kidogo mtoto ameamka, anasema mtoshe hiyo, sipendi kusikia hiyo.
Oh.
Mwisho mwisho mtoto amesema
Mie niko rafiki yake na baba yake, lakini mi naenda.
Sasa nataka kuuliza, huyo binti yuko wapi? Amefunguliwa au hajafunguliwa?
Amefunguliwa.
Mpe Yesu makofi kabisa. Ndio huyu ilikuwa tunaomba Jumapili hapa.
Ndio ni yeye.
Ndio yeye.
Ndio.
Na nikamwambia baada ya muda atasimama, atatembea, atakuwa salama.
Ndio, ametembea kabisa, ametembea kabisa.
Si ndio huyo?
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Ana shida gani?
Anazimia, iko na shida, iko nazimia saa yote, sijui kwa nini.
Alianza nini kuzimia?
Amefanya mwaka moja na nusu kuzimia.
Kufanya nini?
Tumeenda mahospitali, wanasema iko na epilepsy, dawa ya ndege. Wengine wanasema hakuna kitu, lakini anaendelea kulumu.
Umetokea wapi? Umetokea wapi?
Tunatokea Kinshasa, DRC. Sasa tumeenda kukanisa kusali kule, wamesema pepo imesema ndani yake, imesema kama ni mie njoo niko ndani yake, niko natafuta kumuua, kumutesa familia wasifanyikiwe.
Anaitwa nani mtoto? Anaitwa nani?
Eliane.
Come out! Kwa jina la Yesu Kristo. Kila mauti, nasema na ufalme wa mauti. Come out in the mighty name of Jesus Christ. Come out in the mighty name of Jesus Christ. I command you, devil, come out. Achia nafsi ya binti huyo. You demon, in the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Come out. Get out. Out. Achia nafsi ya binti huyu. Achia akili yake. Achia moyo wake. Mauti nenda kuzimu. Come out. Na kufungua kutoka sasa kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya msalaba. Nafungua ufahamu wako kwa jina la Yesu na kutenga na ufalme wa kiganga na wa majini na wa mapepo. Achilia damu ya Yesu Kristo na kufungua ufahamu wako uwe huru kutoka leo. Mtu mmoja na aseme amina. Wamemshika nafsi yake. Kwa hiyo unapomwombea hapa unaona tu mwili hili, lakini nafsi yake imeshikiliwa kuzimu. Lakini baada ya muda mtoto atakuwa mzima na ni forever.
Ushuhuda unaendelea.
Ujambo binti? Bwana asifiwe.
Amina.
Mama anasema ulikuwa unaangukaga kifafa na mmeteseka sana kule Kongo na nini kwa kupata msaada paka kwa watumishi wa Mungu, hatimaye mmekuja hapa. Sasa tumeomba Mungu amekusaidia, amekuponya.
Ndi.
Amekuponya.
Ndi.
Hiyo hali imetoweka. Na sasa unajisikiaje mami?
Ndi. Ninajisikia bien.
Unajisikia BA?
Mzuri, mzuri.
Unasema BA. Mpe Yesu makofi kabisa. Wow. Na wewe ukasema ulikuwa na pressure pia.
Ndiyo, nilikuwa niishakuwa na pressure, wanganga wamenipatia madawa ya kukunywa kila siku, lakini tokea niko hapa nimesema situmie tena dawa, na sababu kichwa ilikuwa nauma saa yote haiume tena.
Pressure imeondoka. Sasa hii ambayo ilikuwa anatumia mtoto mbona bado umeshikilia?
Hiyo nilikuwa nasema lazima nikie nayo niache hapa.
Tupia huko.
Asante.
Ndio, kwa heri. Nendeni kwa amani. Mpe Yesu makofi.
Ulikuwa ukitazama kipindi cha Vuka Yordani. Usikose kipindi hiki wiki ijayo, muda na wakati kama huu, hapa Channel 10 Television.